Mimi ni mwanakijiji wa kijiji cha Maji ya Chai. Kwa kweli jambo lililotokea ni jambo gumu sana katika historia ya Tanzania. Mimi nina miaka 40 na karibia miaka 50, lakini sijawahi kuona tatizo kama hili wala jambo kama hili halijawahi kutokea. Yaani mimi nilikuwa kwanza nawapongeza jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine kwa kutusaidia kutuliza hii hali, lakini tunaomba vile vile Watanzania hebu watambue thamani ya amani. Kwa sababu kwa mfano sasa hivi kuna watu wanaumwa ndani, wameshindwa kwenda hospitalini, kuna watu wako ndani kama tunavyotambua Watanzania walivyo, hawana akiba yoyote huko ndani. Ina maana kwamba hii hali ingeendelea kama siku mbili tatu hivi, watu wangeweza kufia ndani kwa njaa. Ukiangalia hata ukihitaji kutoa hela hakuna sehemu ambayo ile huduma ya hela inapatikana. Mimi nafikiri kwamba hebu Watanzania watambue tu jambo la amani, tuendelee kuishi kama tulivyokuwa tunaishi, tuendelee kuenzi amani tuliyoachiwa na baba wa taifa. Kwa kweli, kwa mfano ukiangalia hali ya huku Maji ya Chai, vitu vilivyoharibiwa ni vitu vingi sana tena vya thamani ambavyo vilikuwa vimeshaifanya Tanzania na ni Maji ya Chai ikawa katika hali nzuri, lakini kwa sasa hivi tunaanza historia moja ambayo hatujui kwamba tutaianzia wapi. Mimi nafikiri kwamba nilifika hapa muda majira ya saa 2:30 hivi, nikapiga kura vizuri vizuri tu bila tatizo. Kwanza nilifika hapa sehemu ya ofisi ya kijiji nikakosa jina langu, nikaenda zahanati nikakuta jina langu liko kule, nikapiga kura vizuri, na hapa nikaacha iko vizuri na maaskari waliopo tukashirikiana vizuri tu, nikawaacha katika amani. Mimi ni fundi mjenzi, nikarudi kwenda kufanya shughuli zangu baada ya kumaliza. Kwa hiyo baada ya kumaliza majira ya saa 11, 12 hivi tukaanza kupata romance za vurugu zimetokea kila upande kila upande. Waliokuwa hapa wanasimamia kura nao wakawa wamesikia hiyo nani taharuki, nao ikabidi wahamishe vitu waondoke, wakaacha mahema nje ya ofisi. Lakini baada ya kufika mida ya saa 5 hivi, kuanzia saa 4 saa 5 hivi, tukasikia kule wameshaanza kuchoma sheli, sheli zimechomwa. Tunapigiwa simu na balozi ambao wako majirani kule, viongozi ambao wako majirani kule, wanatuambia tu kwamba kutoka mipaseni, wanatuambia huko hali imekuwa mbaya, kwa hiyo kaeni makini. Basi sisi tukaendelea kuwa makini hivyo hivyo, lakini baadaye tunashangaa mahakama inawashwa moto, dakika tunashangaa ofisi ya kijiji nayo inachomwa moto, dakika tunashangaa wanaingia kwa mheshimiwa diwani wanavunja na kuiba. Kweli kwa historia na desturi na jinsi ambavyo walionekana onekana, si watu wa Maji ya Chai, si watu wa hapa karibu. Yaani hawa wanaonekana ni watu wageni kabisa. Na jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine tunaomba watusaidie, kwa sababu hapa tunaona kwamba labda kuna tumevamiwa. Sidhani kama wale ni Watanzania au ni watu wa hapa jirani. Mimi ninachoshauri tu ni kwamba hebu Watanzania pamoja na watu wa Maji ya Chai, hebu tutambue tu thamani ya amani. Kwa sababu ukiangalia hapa sasa hivi kuna watu wanateseka, kuna watu wako ndani hawawezi kutoka, kuna wagonjwa wanashindwa kwenda hata mahospitalini, kuna wazee hawawezi hata kwenda kuparangania hizi nani huduma za kijamii zinazohitajika. Wanabaki huko ndani wanateseka. Hizo ni lahana. Mimi nafikiri kwamba amani hebu iwe nani ya kila mtu, kwa sababu hakuna mtu ambaye hana baba, hana mama, hana mdogo wake, hana mtoto. Na hata kama hana mtoto atakuja kupata watoto, aone thamani ya watoto na uhai wa wenzake ulivyo. Hebu kila mmoja achukulie tu nani thamani ya nafsi yake kama thamani ya nafsi ya mtu mwingine kama ilivyo nafsi yake. Kwa kweli mimi siwezi kusema haya ni maandamano, kwa sababu yangekuwa ni maandamano yangebeba ujumbe. Lakini hapa kilichoonekana hapa, yani huu ni uhalifu pamoja na wizi tu, kwa sababu sasa mali isingeharibiwa.
Kwa majina anaitwa Christopher Wetu Ndune, mkurugenzi wa Munio Petros. Ilikuwa ni tarehe 29 wakati wa zoezi la kupiga kura likiendelea. Basi tutokea vijana wengi kabisa wa mtaa huu, eneo hili nafikiri kitu kama hicho, walijikusanya wengi, wakawa waanza kuchoma moto huku barabarani, wakaweka vizuizi magari hayapiti. Na sisi tukawa na wasiwasi, tukaona tufunge kituo tusiendelee kutoa huduma ya mafuta. Lakini ilipofika jioni muda wa saa 1:30 kitu kama hicho, ndio walienda wakachoma kituo cha jirani pale. Baada ya kumaliza kuchoma kituo cha jirani, ndio wakaja na hapa kwetu kuchoma pia.
Hapo tunaonekana kwamba kama ni kama vitu vimevunjwa hivi badala ya kuchoma.
Walichoma hizi pampu unazoziona hapa ni tumetoa kwenye vituo vingine. Walichoma pampu zile zilizoko ndani kule, zimechomwa moto. Walikuwa wameweka matairi hapo, wakawasha moto. Kule kwenye visima waliweka matairi, wakawasha moto. Kule ndani waliweka matairi, wakawasha moto. Kwa hiyo hizi pampu ambazo mnazoziona hizi tumetoa kwenye vituo vingine tukazilete hapa. Ule muda ambapo ili tujaribu kuendelea kufanya ukarabati, ule muda ambapo tukiruhusiwa sasa tuendelee kutoa huduma kwa wananchi. Sijaona mtu ambaye alikuwa amebeba bango kwa ajili ya kuandamana. Hilo lilikuwa alipo. Lilikuwa alipo kabisa. Wao walikuja tu tukachome, tukachome, wakachoma kituo cha kwanza, wakasema twende Munio tukachome hivyo. Lakini kusema kwamba walikuwa wanaandamana sio kweli. Kulikuwa na fedha kwa sababu tulikuwa tumeuza jana yake. Jumanne tulifanya mauzo, Jumatano kulikuwa hamna benki. Kwa hiyo kulikuwa na fedha kwenye safe. Hasara tulioipata ni kubwa kwa sababu hizi mashine gharama zake ni kubwa. Kama mlivyoona uharibifu, nafikiri mnauona. Bado tunaendelea kufanya tathmini, lakini kusema kwa haraka sasa hivi kwamba uharibifu ambao umefanyika hapa gharama yake ni kiasi fulani, bado tuko kwenye tathmini. Waweze kuruhusu tu huduma za kawaida ziendelee, kwa mfano kama mabenki yafunguliwe na sisi wenyewe turuhusiwe kuuza mafuta ili tuendelee kuhudumia wananchi ambao sio wahalifu, kwa sababu hatuwezi kuwachanganya wahalifu na wananchi wa kawaida wote tukawapa adhabu moja, haiwezekani. Si turuhusiwe tu kama kuna uwezekano tuendelee kutoa huduma ili tuweze kuendelea kuijenga nchi yetu.
Kitendo cha kwanza kabisa hapa ndipo walipoanzia kupiga ili bango, wakachukua magodoro kule ndani wakaanza kuyapiga moto. Ndio.
Hayo magodoro ni magodoro gani?
Magodoro tu ya kawaida wanaolaliaga wafanyakazi wanaokuwa kwenye shift. Yeah.
Na walikuwa wanapovunja wanasemaje?
Hamna chochote kile. Hamna neno lolote wanaloliongea kwamba labda tunafanya hiki kitu kwa sababu fulani. Hakuna. Yaani wale walikuja tu kama watu, mimi naona kama kitu ni walikuwa wameshaandaa njama yao ya wizi.
Walikuwa kama wangapi?
Kwa kweli zaidi ya 200. Walikuwa wengi kwa kweli.
Na ni rika gani hilo ambalo lilikuwa rika gani?
Yeah. Ni hivi vitoto vidogo vidogo. Hamna mtu mzima, yani kama mtu mzima kabisa hivi. Kwa kweli hawakuwepo. Hawakuwepo.
Kwa na alipoanzia hapo akaelekea.
Yaani walipokuja hivi na mapikipiki, walistopisha pale. Walipostopisha pale wakaanza kupiga ile bango. Kitendo cha kwanza ni bango. Wakaingia ndani wakachukua magodoro, wakayapeleka pale mbele hivi, wakayapige moto, wakayaleta kwenye pambo pale.